Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo wakati huu katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kama ilivyo ada, kwa unyenyekevu naomba tuweze kutia dua kabla hatujaendelea na fundisho la siku ya leo. Mfalme utupendaye, tunanyenyekea na kutubu dhambi na makosa. Napofanya kazi hii ya kufikisha kile ambacho nakijua, naomba unipe unyenyekevu, unifinyange vizuri, nisionekane bali uonekane wewe siku zote. Tazamaji yuko mikononi mwako, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpendwa, ninaamini kwamba Bwana Yesu Kristo amekulinda, amekuhifadhi, umeingia mwaka huu mpya wa 2022, leo ikiwa ni tarehe 1, na ninaamini kwamba Mungu atazidi kukutendea makubwa sawasawa na rehema zake. Mie wako Ismail Said, na hii ni Ex Imam TV, Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Somo ni mwendelezo wa Je, Qur'an ya Kiarabu hii haina makosa? Somo limebeba kichwa cha swali. Baada ya kutoa mkanda ule wa kwanza, naomba niwe radhi kabla sijaingia kwenye aya ambazo naomba tuzilinganishe. Wacha niketi vizuri ili tupatane vizuri mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo. Nafikiri hapa tutaonana vizuri. Mkanda ule wa kwanza naomba kitu kimoja mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika channel hii, na kuomba kwa unyenyekevu subscribe. Kwa unyenyekevu tu. Chukua time yako, subscribe ni free, haitakugharimu chochote. Na pia walike wenzako. Channel hii ina mikanda mingi. Sasa wewe ukiingia safari ya kwanza usione mkanda moja, mikanda miwili. Ina mikanda karibu 100 na kitu. Na kila mkanda watu hutizama na wakachangia vile wanavyojaliwa. Na leo katika mwendelezo wa somo lile la Qur'ani nitagusia vile vile katika Suratul Furqan, sura ya 25, ina aya nyingi ambazo zinapitana na zile Qur'ani zilizokuwepo awali. Nitatoa mle kama aya mbili vile ama tatu, na nitoe aya moja kidogo, yani Suratul Maryam, sura ya 19 pia nitadondoa. Lengo ni kukuonyesha ujue kwamba mazoea yaliyopo yamekuwepo kwa muda mrefu. Hakika si jambo la mzaha kuliondoa katika vichwa vya watu. Katika mkanda huo sina tabia, lakini naomba mtazamaji, wewe Mkristo na Muislamu, huenda unatizama mikanda hii lakini huwa huwafuatilia zile message ambazo hutumwa. Ni bora zaidi huwa unafuatilia pia message kwa kila mkanda ambao unatoa. Utakuja baini kazi kubwa tulionayo Wakristo kufundisha Waislamu ambao wengi hakika wamedhihirisha wazi katika message zao hawajijui. Sasa mimi sitasoma zote. Katika channel hii kuna mkanda wa juzi nilitoa kuhusu Qur'an. Naomba nikusomee baadhi ya message, baadhi tu ya message, ndipo jue Wakristo tuna kazi ngumu na kubwa sana. Na wewe Muislamu sikiliza. Sina tabia ya kupenda kusoma message, lakini naomba nitoe message hizi kama fundisho, kisha wewe uniambie kazi gani tulionayo kubwa ya kufanya. Moja, Ametumia, anaitwa Juma Njenga, simuelewe maana elimu yake ni ndogo. Nataka leo nisome hizi message ndipo mjua Kristo tuna kazi. Tena nitasoma kwa furaha. Juma Njenga Muislamu, nafikiri hao Waislamu wa kusilimishwa, anasema you are no expert in Quran. Ametumia English, you are no expert in Quran. No Jahannam waiting for you. Jahannam waiting for you. Yaani baada ya kutoa hoja, kukanusha, kutoa kwamba hiki kitabu nachonukusi cha kwao, yeye anasema you are no expert in Quran. Jahannam waiting for you. Huyo ni Juma Njenga. Haya, sikiza ya pili. Huyo anaitwa Daud Somwe. Daud Somwe. Badala ya kusema kuleta hoja, maana si wasomi wao. Sikiza anavyosema Daudi Somwe, muongo we jamaa, ha aha ha ha ha. Sikiza hoja analeta hoja huyo Daudi Somwe, muongo we jamaa, aha ha ha, njoo nikufundishe hujui kitu. Abdallah ibn Mas'ud, sikiza, sijui kitu. Huyu Daud Somwe anasema muongo we jamaa, ahahaha, njoo nikufundishe kitu hujui kitu, njoo nikufundishe hujui kitu. Abdallah ibn Mas'ud hana Qur'ani wala Uthmani hana Qur'ani. Qur'ani ni moja ya Allah peke yake. Huyu anayesema hivyo anasema mia Ismaili, nenda akanifundishe kitu. Abdallah ibn Mas'udi hana Qur'ani. Qur'ani ya Allah. Yaani huyo ndo sasa ndo kabisa. Lakini bwana Daudi, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda katika jina la Yesu, huyo huyo anakupenda sana. Ukisema hivyo kwanza huyo nitamjibu tu kwa hapa. Hiki kinaitwa al-itqan fi ulumi al-Qur'an. Umesema Abdallah ibn Mas'ud ana Qur'ani. Kama unajua Kiarabu, sijui kama ataweza kupafikia, sijui kama pataonekana kusema kweli. Panasema fi taratibu musahafu Ubayy wa Ibn Mas'udi. Wewe wanasema Abdallah hana msahafu. Hapa kitabu kinasema utaratibu wa Qur'ani, maanake msahafu wa Ubayy wa Ibn Mas'ud, Abdallah ibn Mas'ud. Maanake nini? Kwamba Ubayy alikuwa na Qur'ani yake alivyoipanga, na Abdallah ibn Mas'ud alikuwa na Qur'ani ya mpangilio wa kwake. Ndo pale napolinganisha, ninakulinganisha kwamba Qur'ani hii tena ukisoma Athmani ana Qur'ani yake, wewe Yesu anakupenda. Watu wote, msahafu huu unaojulikana kama Musahafu al-Uthman ama Musahafu al-Uthman, manake ni Qur'ani ya Athmani, manake utaratibu huu, mtungo huu ni ulitungwa na Uthmani akazichoma zile zilizokuwepo. Kwa hivyo bwana Daud, naona kidogo hapo nakwambia Yesu anakupenda. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na Qur'ani yake na utaratibu wake, na miongoni mwa vitabu ambavyo nimeandika nimeorodhesha vile Qur'ani, na ukisoma hapa hapa utapata tofauti kubwa. Qur'ani ya Uthman, Qur'ani ya Abdullah ibn Mas'ud, Qur'ani ya Salim, Qur'ani ya nani, zinatofautiana pakubwa sana. Nafikiri hapo wamechemsha, nafikiri ni hasira, lakini Mungu anakupenda. Hiyo nafikiri message yako umeielewa. Mtazamaji, usiwe na haraka, nataka nikumbushe kwamba ni vizuri uwe unazichungulia message hizi, ndipo utajua hao jamaa hawajijui, ila ni hasira na kasumba. Tuende kwa message nyingine. Mkanda ule wa juzi, mkanda wa juzi namalizia, kisha niende katika somo husika. Kwa hivyo usiwe na haraka na kuomba tu kwa unyenyekevu. Aha, wacha tuende hapo.
Subiri kidogo, subiri mpendwa. Napenda sana kunukuu vile mambo yalivyo, mtu asije akasema message ndo hizi hapa. Hata nikifungua kuna message nyingine naona huyo Anwar, kuna mmoja anaitwa Anwar Ambari. Anwar Ambari tangu aanze kutukana, kudharau katika message zake hajawahi kunambia kwamba hivi vitabu navyonukuu hivi si vya kwao, hajaniambia. Lakini kosoa, fanya hivi. Kwa hivyo na Mungu anakupenda, Yesu anakupenda. Acha turudi pale kwa zile message. Huyo Daudi tumemuona. Kwamba kuna huyo ni Mkristo ambaye unatoka sehemu za Tanzania, unasema mwalimu, nakuhitaji sana, mimi niko Tanzania, nataka vitabu vyenu, nitapataje? Vitabu vyangu kwa sasa hivi vinapatikana Dar es Salaam, vimefika Dar es Salaam ambavyo nimeandika. Kwa hivyo kama unavihitaji vitabu ambavyo nimeandika, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, unaweza ukaniomba na ukanitumia nambari yako. Ni unaweza ukanitumia nambari yako kwa unafikiri kama uko kwenye Facebook unaweza ukatumia kwa Messenger ili nikutumie nambari ya mhusika ambayo yuko Dar es Salaam. Utavipata vitabu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Aha. Huyu anaitwa huyo Juma Njenga sitamjibu maana hana elimu. Sitaki kumjibu maana message zake hazina. Aha. Huyo Daudi nafikiri nishamuelezea. Mmoja anaitwa Rama Zecha. Rama Zecha. Mungu anakupenda sana. Sikiliza message yake Rama Zecha. Weka muhadhara. Sikiliza, weka muhadhara, wacha kuongea peke yako. Uonekane waongea ukweli, wacha uongo wewe, njaa inakusumbua tu. Hajaandika message mbaya, isipokuwa mambo ya njaa yananisumbua, hii amekosea pakubwa sana, kwa sababu kama ni njaa, dini mbili nayo ushahidi. Dini ya Kikristo hainunue watu, lakini dini inayonunua watu ni ya Kiislamu. Ushahidi nao ndani ya Qur'ani nitakuja kuutoa na katika hadithi. Kwa hivyo hapo nafikiri, ama upande wa mahadhara, huu mchakato wa samahani, ukifuatilia upande wa channel hii, ipo mikutano mingi ya mihadhara nafanya. Si kwamba nakaa tu kwa ofisi natoa hivi vitu, hapana. Mihadhara nafanya, mihadhara nafanya. Hata wewe ukiwa tayari, mimi nitatafuta gharama ya kwangu, andaa mkutano muhadhara, nitafika pale ulipo. Kama uko Tanzania, Tanzania utaratibu wa kule mie si hujui, wewe andaa, mimi nitakuja tufanye mdahalo wa heshima, wa kasumba siji. Huwa anaitwa Edil Eli anasema kweli, nafikiri Mkristo lakini majina ndio hivyo, I mean Muislamu. Kweli mwongeaje peke yake ndiyo mshindi? Hapo unajiona umesoma kushinda Waislamu wote. Jahil muraqab, akaandika jahil muraqab. Sasa bwana huyu Edi Eli ambaye kwamba jina lake sijui la Kiislamu lipi, mimi sijasema naongea peke yangu kwa sababu na ujuzi, hapana. Na si kwamba mimi nimerudia ili nataka ni kama kwenda na alama swali hili ama message hii. Hapana, sio hivyo. Siongee peke yangu, nafanya mikutano nje hadhara. Ni vile wewe hunijui, umenipata kwa mitandao, uliza wanaonijua. Mikutano nafanya sana, nafanya debate. Sipendi kutumia hii lugha. Nafanya debate ndani ya nchi yangu ya Kenya, nje ya nchi ya Kenya. Sasa sipendi kutumia lugha hii, nataka kuelewe. Na nafanya mikutano ya debate mpaka nje ya Afrika. Nataka uelewe hivyo. Nataka uelewe hivyo. Naliweka akilini. Kwa hivyo usidhani najifungia chumbani. Hapana. Ukiwa tayari kwa mdahalo, please, wa heshima, niko tayari. Maanake tuvisome vitabu. Ubarikiwe sana na Mungu anakupenda. Nafikiri huyo Daudi naye ndio hivyo hivyo tu. Amezidi kusema message yake, hey, kweli wewe ndo ulikuwa Muislamu? Sa mbona hujui kitu?
Inna lillahi, acha kupoteza muda wako. Qur'ani inatafsiriwa, ina tafsiri nyingi mno, ila neno halibadiliki. Brother, soma soma, acha kukaa mitandaoni na kuanza kusema upumbavu usio na maana yeyote, ila kuna siku. Hiyo ndio message yangu ya mwisho nafikiri. Ila kuna siku, kuna wakati hawajui, upumbavu usio maana, ila kuna watu hawajui kitu, wakikusikia watakuamini. Ingawa kuna nafikiri hajui sana kuandika lugha vizuri kwa ufasaha, lakini nitasoma hivyo hivyo. Ila utabaki kuwa wewe ni kafiri tu, huwezi kupinga hilo, na mbinu zenu hazifike popote. Allah alishasema hamtakuwa radhi. Na maneno yako ya kunitusi mimi naona raha, isipokuwa mimi nachotafuta katika hizo message, mtazamaji, hata usiangalie matusi, hawana hoja, hawana hoja. Mimi naomba ukanushe hivi vitabu, hapo ndio nitajua ehe, huyo bwana huyo. Lakini kusema huu kafiri, mbinu zenu hatutashinda, nani alikwambia? Uislamu wenyewe umebaki majina, unataka nini nyingine? Sitaki kwenda huko. Narudia, Uislamu umebaki majina, unalijua? Unalijua. Kwa hivyo mimi na hakika kwamba nasubiri, ziko meseji nyingi, lakini naona mtazamaji, nikupe kidokezo ujue kwamba tuna kazi, tunajadili, tunafikisha ujumbe kwa watu ambao hawana hoja bali wana matusi. Sasa jambo la kusikitisha sana kwamba linakuja hivi, nye ambao mnasema mie, kuna moja sikusoma message yake, anasema haamini kama nilikuwa imamu. Wewe usiamini nilikuwa imamu, wala hakuna haja amini, lakini wote wanaonijua wanajua mpaka misikiti ambayo nimejenga, wanajua uimamu nimekuwa wapi. Kwa hivyo hilo halikusumbui. Mmoja akasema wewe ulikuwa Mkristo na hili wa Kristo nitakuja kuligusia, maana kuna mbinu watu Waislamu wamebuni kwamba wameona Waislamu wengi wanatoka katika Uislamu. Sasa wamekaa wakaona tubuni mbinu ya kusema hawa wote wanaotoka katika Uislamu hawakuwa Waislamu, walikuwa ni Wakristo wakajiingiza katika Uislamu, ndipo warudi katika Ukristo, wadanganye watu katika kwamba walikuwa ni Waislamu. Hii ni mbinu naijua mno, ni ya udanganyifu. Sasa mimi nitatoa mkanda mzima wa kuthibitisha mpaka maswahaba vile walivyokufuru, waachana sisi weusi, maswahaba waandishi wa Qur'ani walivyokata Uislamu kwa imani yenu kama walivyokufuru. Maana unaona kama walivyokufuru kwa imani yenu, lakini walimkata Muhammad, wakamkata kabisa akiwa yuko hai na baada ya kufa. Utakuja kuona unashangana sisi kutita makafiri tumekufuru. Basi nitakuonyesha maswahaba vile waliokufuru kwa imani yako. Haya, hicho ni kidokezo. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Sikiliza Qur'ani ilivyokusoma na maswahaba Qur'ani, maana tayari nishaweka utaratibu wa Qur'ani ya Ubay na utaratibu wa Qur'ani ya Abdullah ibn Mas'udi na wengineo, na tulinganishe na hii ya Uthman ibn Affan. Qur'ani sura ya 25 tuanzie aya 15. Sikiliza kipengele. Qur'ani sura ya 25 aya ya 19. Naomba hata kama hujui Kiarabu nitasoma nukta nukta ili usikize kitu ninachotafuta humo ndani. Qur'ani 25 aya yake ya 19 inasema faqad, nataka nisome polepole. Faqad kadhabukum bima taquluna fama tastati'una. Hapo ndio nataka upangate vizuri. Samahani. Fama tastati'una, fama tastati'una, swarifa wala wau ina shadda katika usomaji, lakini kwa sababu nataka ukamate polepole, utaniwea radhi nisome nukta baada ya herufi.
Kipengele nachotafuta katika hii aya nikilinganisha na zile aya zilizokuwepo kabla Athmani kuchoma Qur'ani zile. Sikiliza ni kipengele gani? Faqad kadhabukum bima taquluna. Fama, hicho ndio kipengele natafuta. Fama tastati'una swarafa, lakini kwa sababu kuna shada unasema swarifa wala nasara, lakini wacha nisome taratibu. Swarafa ama swarifan wala nasira. Sasa kipengele hiki fama tastati'una, fama tastati'una swarifa, swarifa, maana sitaki kuweka shadda, swarifan, swarifan, nimeondoa shadda kwenye wao. Sikiliza vile walivyokisoma katika Qur'ani zao wale before kuchoma. Hapa narudia, fama tastati'una swarifan. Haya, hiyo hiyo niko katika Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran juzu ya 8 ukurasa, acha nikuonyeshe ukurasa, utaniwe radhi kidogo nisikupoteze. Hiyo ni Mariam bana, hiyo ni surati Mariam, hiyo nitaijia baadaye. Ukurasa wa 800 anasema al-Itqanu fi Fathul Barri Sharh Sahih al-Bukhari, ambayo ndio tafsiri ya Qur'ani katika Bukhari. Sikiliza hapa imesomaje na kukumbusha, sina haraka. Hapa kipengele hiki kimeandikwa fama tastati'una sarifan, nimeondoa shadda, sikuweka wao yenye shadda. Aya, sikiliza hapa, anasema qara Ibn Mas'ud, yula Abdallah ibn Mas'ud tulivyoona katika mpangilio wa Qur'ani yake alivyoipanga, Abdullah Mas'ud alikuwa anakisoma hivi hicho kipengele. Anakisoma vipi? Fama yastati'una, fama yastati, samahani, njoo nikusoma haraka usipotee. Fama yastati'una lakum, fama yastati'una lakum. Hapa katika mpangilio Uthman asomeka famata, hapa ameweka te ama ta yenye fataha. Hapa fama ya ameweka ye yenye fataha. Hapa kuna te yenye fataha, hapa ni ye yenye tayari vimepitana. Fama yastati'una, hapa fama tastati'una, tayari umesikia hata kama hujui Kiarabu. Tuendelee tena. Hapa mwisho wa Uthman anasema sarafan, sarafan. Hapa mwisho anasema lakum. Hapa sarafan, hapa lakum. Narudia hapa sarifan, hapa sarifan, hapa lakum. Sasa hapa kuna sarifan, hapa kuna lakum. Haya, wa Ubay ibn Ka'b yule sasa katika utaratibu tumeona yeye Qur'ani yake alikuwa anasoma nini? Kipengele hicho hicho alikuwa anakisoma hivi, fama yastati'una laka fama yastati'una laka. Naomba uende taratibu, maana hapa napogusa ndo naona mishipa ya watu inawatoka kwa sababu ya hasira. Qur'ani sura ya 25 Sura Al-Furqan aya 19, faqad kadhabukum bima taquluna fama tastati'una sarafa wala nasra. Hicho kipengele sasa hapa ushaona kwamba kuna tofauti hapa, hapa swarifan, hapa kunasema swarifan, hapa mwisho wama yastati'una, pale fama tastati'una. Hapa lakum, Ubay anasoma laka pale swarifan, hapa lakum, Abdallah anasema lakum, Athman anasema swarifan, Abdallah ibn Abbas anasema Ibn Mas'ud anasema lakum, Ubay anasoma laka. Aya, mazia kwa mwingine ya hiyo hiyo kipengele hicho hicho au watatu tena anasema hakadhalika Ahmad ibn Yahya ibn Malik an Abdul Wahhab an Haruna. Wote wamehakikisha kabisa, wamehakikisha hawa ambao kwa kwamba yani amehakikisha kwamba hakadhalika Ahmad ibn Yahya bin Malik an Abdul Wahhab an Harun, wamehakikisha kwamba kweli Qur'ani ya Abdullah bin Mas'ud ya Ubay walikuwa nasoma fama yastati'una lakum wa Ubay fama yastati'una laka, Uthmani fama tastati'una sarfa. Haya, tuko pamoja. Wajua mtazamaji, kuna moja katika message ambazo nimesoma anasema muongea peke yake, mzungumza peke yake wakati mwingi huonekana ni mkweli. Hiyo point ni kweli kabisa, mimi naikubali. Wajua kwa nini? Muda mrefu Waislamu wamezungumza wakafundisha Qur'ani vile ilivyoshuka ndivyo ilivyo, wakafundisha watoto, watoto wakakua, watoto wakafundisha watoto wao, wajukuu, vitukuu, kwenda miaka nenda wakijua Qur'ani hii ya Uthmani ndiyo ile ile iliyoshuka herufi baada ya nukta. Sasa leo hayo maneno wameyafundisha peke yao chumbani, msikitini, madarasani. Ametokea mtu, sio mimi tu bwana, wako wengi, wako wengi, Waarabu wengi wametoka katika Uislamu, wako wengi, wako wengi sana, wamekuja kutoa vitu hadharani, na wao walikuwa wanafundisha peke yao madarasani. Unadhani hapo patakuwa na maneno ya kusema ni kweli? Umenielewa? Twende katika hiyo hiyo Suratul Furqan, Suratul Furqan, tuangalie aya ya 75. 75 kama sijakosea. 75 inasema ulaika yujzauna lghurfata. Kipengele nachokitafuta hapa ni ulaika yujzauna lghurfata. Sikiza neno ghurfata. Athumani katika Qur'ani hii yake aliandika yeye kipengele hiki katika Qur'ani hiyo sura ya 25 aya 75, ulaika yujzauna lighurfata bima sabaru. Lakini natafuta ghurfata. Je, walikuwa nakisoma hicho kipengele hivyo? Haya, twende hapa hapa tu tumalize udhia. Anasema Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anakisoma hivi hiyo neno ghurfatan, alikuwa anakisoma hivi katika Qur'ani ya kwake, yujzauna lijannat. Hapa ulaika yujzauna lighurfata. Abdullah ibn Mas'ud anasema sio ghurfata, anasema yujzauna lijanna ama jannat, ghurfatan jannatin ama jannatun. Hapa ni ghurfatan ama ghurfatan, hapa ni jannatan. Umeelewa? Wacha nikupeleke kidogo kwenye Surati Maryam. Surati Maryam, nikuonyeshe kitu katika sura Maryam, sura ya 19. Niko katika hiyo hiyo Fathul Bari. Hapa sasa ni ukurasa wa 795. Qur'ani Surati Maryam sura ya 19 aya yake 49. Wacha niangalie kama ndo hiyo, sije nikakupa ambayo sio hiyo. 49 hapa nasema, sio? Naam. Kuna kipengele katika Qur'ani hapa, sikiliza. Qur'ani sura Ya 19 aya 45, I mean 49. Kipengele hapa ambacho huyu anasema kinasomeka Qara ibn Mas'udi, Abdallah ibn Mas'udi. Na sasa tuanzie kwa Athmani. Athmani kipengele kinasema anasema 19:45 na 9 anasema wama yaabuduna min dunillah, wama yaabuduna min dunillahi, wama yaabuduna min dunillahi ya Athmani. Abdullah ibn Mas'ud anasema hapana, hicho kipengele hakikuwa hivyo, kilikuwa kinasomeka hivi: wama yaabuduna min dunina, wama yaabuduna min dunina. Hapa wama yaabuduna min dunillah, wama yaabuduna min dunina. Hapa ya Athmani anasema oh yes. Waliokuwa wanayaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanaabudu kinyume cha nani? Min dunillah. Hapa anasema si kinyume na Mwenyezi Mungu, min dunina, kinyume chetu, kinyume chetu. Wama yaabuduna min dunillah, wama yaabuduna min dunina. Wakristo, nitazidi kuwahusia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi hii msidhani kwamba itakuja kufanywa na watu ambao wanauoga. Hapana. Hii kazi itafanywa na watu ambao wamejisalimisha kitambo nafsi zao, kama vile Stefano alipoinyanyua kichwa chake akaona mbingu zimfunguka, akasema, tazama namuona mbingu zimeona, mbingu zimefunguka. Kuna kipengele alimalizia akasema, Yesu, pokea roho yangu, ama roho yangu naiweka mikononi mwako. Mimi nawahakikishieni, bila kuweka kupamba pamba, yale ambayo yamefichwa ni mengi, ndipo unaona ukiyatoa lazima kila sampuli ya sauti itatoka kwa namna ya ajabu ajabu. Lakini Wakristo, na naomba tuwe na kitu kimoja, tushikamane. Na wahakikishieni, watu wengi saa hii wamejua ukweli, wana si makundi, lakini wengi wamejua ukweli kwamba kuna kitu kilikuwa kimefichwa. Je, wanakwenda wapi? Wanampokea Yesu Kristo aliye hai. Nenda zipo. Yaani sitaki kuzungumza mengi kwa vitu ambavyo vipo. Kwa hivyo naomba kitu kimoja, tushikamane kwa maombi mwaka huu 2022. Hebu jiulize, ule mwaka uliopita umemfanyia Mungu kwa namna gani, na mwaka huu umejiandaa kumfanyia Mungu kiasi gani? Huenda matatizo ambayo umepitia ni vile hujamfanyia Mungu kazi vizuri. Hebu jaribu kumfanyia Mungu kazi. Na kumfanyia Mungu kazi si lazima uwe na senti. Kumfanyia Mungu kazi vipo vipengele mbalimbali, sampuli mbalimbali. Tuombeane na tusifanye kazi hii kwa ajili ya hasira, kusifika tuonekane, tuifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Nakushukuru kwa kuchukua muda wako. Nimekugusia hizo, sijaingia kwenye Surati Bakara, sijaingia sijui wapi, sijaingia huko, lakini Mungu akinipa pumzi utakuja kuona pakubwa. Vipo vitabu ambavyo havijafika, lakini vikifika pia nitachukua vitu ndani yake. Basi kwa kusapoti kazi hii unanunua vitabu ambavyo nimeandika, na pia unapo subscribe katika channel hii utakuwa tayari ushahubiri. Kwa hivyo alika wenzako, na wewe usishughulike na matusi ambayo mimi natukanwa nayo. Hiyo ni baraka kwangu ya kunipa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Tuombeane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme, nasema ni asante kwa kunipa pumzi nikatoa mawili matatu.
Jina lako litukuzwe. Tupe umoja wa Kristo sote, tupe mshikamano, gusa akili zetu zitoke katika usingizi, tukufanyie kazi Mfalme, maana unatupenda. Mwaka huu 2022 naomba baraka zako na miujiza yako itendeke kila sehemu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Tukutane kwenye mkanda ujao kwa jina la Yesu ali hai.